Ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 6. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 6. Nataka uone nisome kidogo hapo. Msikilizaji, wewe unaweza kawa unatamani wewe tungekuwa nasoma maandiko sasa, kwa sababu ya kuokoa muda, ndio maana huwa wakati mwingi nakuwa kama vile naongea tu bila kutaka kusoma maandiko, lakini kwa wale wanaojua Biblia watakuwa wananielewa kwamba ninachoongea kiko sehemu gani, ila utanisamehe kwa mwingine, sitapenda kusoma maandiko kwa sababu ya kuokoa muda wangu. Sasa nasoma Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 53 mpaka 56 unasema, basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Sasa nimesoma maandiko machache haya, lakini kwa mtu anayejua historia za Biblia, kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6 kulikuwa na ajenda ya Yesu na Wanaisraeli, makutano ambayo alikuwa anakusanyikia, akiwaambia kwamba hamnanifuata bure, mnataka mikate. Maana kabla ya tukio hili kulikuwa na swala la mikate ambayo ilikuwa mikate mitano na samaki wawili, akalisha maelfu wengi watu. Baadaye tena wakamtafuta wakamfuata aliko, kwa akasema mlinifuata ili mupate kula mikate. Sema sasa kuna shida gani kama tumekufuata kwa ajili ya kula mikate? Mbona hata Musa alifanya hivyo kwa Wanaisraeli kule jangwani. Yesu akawaambia kwamba kuna chakula kizuri zaidi ya huo mkate. Sasa walipotaka kujua chakula hicho ni chakula gani, akawaambia kuleni mwili wangu na munywe damu yangu, alafu ndo mtaishi. Kwa sababu chakula kile ambacho Musa aliwapa jangwani, mana ile, wakala wakafa. Aliwapa mana Musa na kwale jangwani, lakini wakala wakafa. Akasema mkila chakula hiki ambacho mimi nawapa kutoka juu, hicho mkila hamtakufa. Wakatamani kukijua chakula hicho ni chakula cha namna gani. Baadaye wakagundua kama vile dhihaka kwa mtazamo wao, maana akawaambia kuleni mwili wangu iwe kama nyama, alafu damu yangu kama kinywaji, alafu ndipo mtaishi, hamwezi kufa. Kwa hiyo wakati huo hakuwa na mjadala zaidi ya kuona Yesu kama vile anawaletea mzaha au kufuru fulani, ikawa ni mzozo mzito. Lakini sasa kwa wewe unayenisikiliza, nikwambie sasa kwamba alichokuwa anamaanisha Yesu ni kwamba wafanye Pasaka. Wafanye Pasaka. Sasa tunakulaje Pasaka? Pasaka tunakula kwenye meza ya Bwana. Kama wewe ni Mkristo umewahi kula meza ya Bwana, basi nafikiri unanielewa vizuri kwa habari ya meza ya Bwana. Najua unanielewa vizuri tunavyofanya. Tunafanya vitu vya mbadala kama vile biskuti, tumezoea hivyo, lakini sio lazima iwe biskuti. Mara nyingi tunatumia chemkola kama juisi badala ya damu, lakini sio lazima iwe chemkola, isipokuwa tumepokea hivyo na tumezoea hivyo, basi vinabarikiwa. Biskuti inakuwa ni mwili wa Yesu, alafu chemkola inakuwa ni damu ya Yesu, na hivyo vitu tunavibariki, baadaye tunakula kwa imani. Tukivila tunaamini tumekula damu ya Yesu na tumekula mwili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo ndio njia pekee ya kula na kunywa damu ya Yesu Kristo. Mtangazaji, kwa uwe makini kama message imeingia.
Asante.
Eh,
Sifuri.